Kwa bahati nzuri, Tanzania ni nchi ya pili ya kuwa na vivutio vingi duniani ukiachia Brazil. Lakini watalii ambao tumekuwa tukipata ni milioni 1, milioni moja point. Nchi ambazo tunazidi kwa kuwa na vivutio vingi na sasa hivi vimeongezeka mpaka na vya kusini, wanapata mamilioni ya watalii. Egypt karibu milioni 10, Morocco zaidi ya milioni 13 mwaka huu. Sisi chini. Ni kwa sababu hatukuwa na shirika letu la ndege ambalo litakuwa linawasafirisha hata watu wanaokuja kuangalia vivutio vyetu kuja moja kwa moja hapa. Kalisimamie hilo. Nimeshatoa instruction kwa CDF. Tuna ma flight engineers kule wazuri sana, ni wanajeshi lakini pia ni wasomi wazuri wa ndege, wahamishiwe ATCL wakafanye kazi zote mbili za ulinzi wa taifa na kazi ya uinjinia ambao wameisomesha. Kwa hiyo msije mkawaona kama virusi. Muwapokee kwa moyo mkunjufu. Atakayeona hawezi akafanya nao kazi aondoke yeye, kwa sababu ndege hizi ni za serikali. Kwa hiyo kayasimamie haya yote, maflyover yanayojengwa kila eneo ukalisimamie vizuri kwa kushirikiana na mawaziri wenzako. Kawape nafasi. Bahati nzuri mimi nimepitia hizi nafasi zote za unaibu waziri, za unini. Ninayajua pia mateso ya manaibu waziri. Unaweza ukawa unataka kumove ukazuiliwa zuiliwa. Manaibu waziri wewe pasua tu, usisubiri kuambiwa nenda ukafanye hii kazi. Najaribu kuwaeleza manaibu na waziri wenzangu kwa sababu na mimi nilipitia huko. Ndiyo njia nyingine ya kujitangaza pia, ili mradi usifanye vibaya. Kwa hiyo kasimamie kweli. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ina challenge nyingi. Kazisimamie, atakueleza mwenzako mahali alipoziachia, amezifanya kazi vizuri sana. Nina uhakika utazitekeleza vizuri. Kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, ile ndiyo nimekupeleka, ina changamoto nyingi sana. Kaa tu. Ni wizara ambayo haijani impress. Inafanya mambo ya ovyo ya ovyo. Ukiondoa kazi zinazofanywa na makamishi na wahusika wenyewe kwa kila mmoja na eneo lake, lakini huku juu sijawa impressed, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Nimekupeleka pale ukafanye kazi, na wewe bahati nzuri ni askari. Nilikuwa najaribu kunoti noti hapa ninayoyaona ya ajabu ajabu hapo. Kwanza, kupitia kamati ya bunge ilifanya uchunguzi wa miradi ya polisi vituo 108 ambapo palikuwa na mkataba wa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na mtu anaitwa Rugumi wa bilioni 37. Tulipewa maagizo sisi kama serikali tuyashughulikie, tuyatafutie solution, kwamba kuna baadhi ya vituo havijakamilika, kuna baadhi ya vifaa havijaletwa mle, kuna baadhi ya vitu vimefanywa bei ya juu sana ya kuexaggerate. Mpaka leo ninapozungumza halijapata solution. Kalishughulikie. Lakini kuna swali la magari 777 yaliagizwa kupitia mkataba wa ovyo. Ninaposema mkataba wa ovyo ni wa ovyo. Ndio maana nazungumza hadharani, Watanzania wote wajue. Yameagizwa magari 777. Kuna Maryland, Ashok, kuna magari mengine madogo madogo. Magari ambayo yameanza kuletwa kutoka kwenye mkataba huo yameandikwa ni magari mapya, lakini yako mengine yametembea zaidi ya kilomita 4,000. Yako magari pale hayajaandikwa hata mwaka wa manufacture. Mkataba wenyewe wa magari ule ni wa ajabu. Sasa wewe ndio waziri wa mambo ya ndani, na nimepeleka katibu mkuu ambaye ni meja jenerali. Sijafanya kwa makosa, ninafanya kwa makusudi. Nikapeleka naibu katibu mkuu anayesimamia sheria mzuri, Kailima, alisimamia kwenye uchaguzi, ukishindwa umeshindwa, ukishinda umeshinda. Nimefanya kwa makusudi. Kaupitie mkataba huu, muuchambue vizuri na muutafutie solution. Ikiwezekana murevisit upya. Ninaposema mkataba ni wa ovyo, ninajua ni wa ovyo na nazungumza hadharani. Magari 777, lakini mkataba ni wa ovyo. Hata bei ya magari ile ni ya ovyo, na kupeleka kwenye challenge hiyo. Kuna mambo ya uniform hewa, na ndio maana ninayazungumza hapa hadharani kwa sababu sijapata majibu yake. Niliowapeleka pale hawakutatua matatizo haya. Zilisaplaiwa uniform za polisi kwa mabilioni ya fedha, hazionekani. Nataka haya ukayashughulikie. Wewe kaa tu, yako mengi. Kuna swala la NIDA, kuna pesa zilichezewa kule ovyo ovyo, vikaagizwa vifaa ambavyo vingine havikufika. Tukachukua hatua za kuwasimamisha wale waliokuwa wanahusika, tukafanya mabadiliko, tukaweka watu pale wanao act. Lakini waliofanya hayo majambo ya ovyo mpaka leo sijaona hatua gani zimechukuliwa. Je, fedha hizo zimerudishwa? Pana mambo yanafichwa fichwa, pana delaying technique, mambo yote yanajulikana. PCCB nao naona wanapachezea chezea. Nataka nieleze ukweli, nataka leo nizungumze ukweli. Leo tarehe ngapi? Leo 2. Nataka hii tarehe 2 mwezi wa 7 tumeanza mwaka mpya, tuambizane ukweli sisi tulioko ndani ya serikali. Hilo nalo ukaliangalie. Kuna masuala mengine, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani inasimamia mambo mengi, ukaangalie kwenye vyombo unavyoviongoza. Kwa mfano zimamoto wana magari 53 tu nafikiri katika nchi nzima. Nasema uongo bana? Na magari haya ni ya zamani, lakini nimekaa serikalini humu Sifahamu kama waziri mkuu ulishaletewa na waziri maombi yoyote ya shida za zimamoto. Umeshaletewa? Hajaletewa. Inabidi tujitafutie wenyewe kwamba zimamoto wana shida gani. Lakini zimamoto wana magari 53 tu, mengine ni ya mwaka 87. Na haya ya kuyajua tumeyajua kwa kuulizia ulizia. Wenye wizara waliopewa wala hawataki kutambua hayo mambo, lakini kwenye sherehe wanahudhuria. Sasa ukalisimamie hili, tuwe na chombo cha zimamoto ambacho kitaweza kufanya kazi kwa kupambana na haya majanga. Tuna nani yetu ya Nyumbu iliwahi kutengeneza magari ya zimamoto miaka ya nyuma. Kuna ubaya gani kuwatumia hawa wanajeshi na kushirikiana, hata kama tumeagiza mainjini tu kutoka nje, tukatengeneza magari hapa angalau karibu kila wilaya. Hizi ni challenge na kuachia wewe. Ajali barabarani, nimechoka kutuma rambirambi. Unatuma rambirambi hii kabla hata haijaisha, nyingine inakuja rambirambi, napo natakiwa kuandika. It's too much. Hakuna hatua zinazochukulia za kuwapanishi hata watu walioko kwenye maeneo hayo. Na kinachonisikitisha, ninayetuma rambirambi ni mimi tu. Waziri wa mambo ya ndani hatumi hata rambirambi huko, hata kushiriki kwenda kwenye kuzika. Wewe unahangaika huko rambirambi, mwenzako unamsikia yuko wapi? Hai, yuko huko. Ninaposema nimechoka kutoa rambirambi, maana yake nimechoka. Mfano mzuri ni mkoa wa Mbeya. Katika wiki mbili watu walikufa 7, wakafa 13, juzi wamekufa 20. 40 people. Majeruhi ji 100 na ngapi, kwa sababu huku ni 50 na ngapi, huku ni ngapi. Hakuna hatua ya kuchukua hata ya kumwambia RPC na RTO wajihuzuru. So walitakiwa wale wameshakufa 40, mnataka wafe wangapi ndipo RPC ajihuzuru? Simpunguzie nyota ili ajue uchungu wa damu zilizomwagika pale. Na hiyo kazi sio ya rais, ni ya waziri tu, hata katibu mkuu. Wewe mkoa wako kila siku ni ajali, kila siku ni ajali, na upo tu unaitwa RPC. Sasa ukaanza na RPC wa Mbeya na RTO, wengine utakuwa unashughulika nao wewe mwenyewe. Kuna ajali zingine za ovyo tu, lakini kuna ajali zingine kweli ni za Mungu, huwezi ukampa adhabu RPC au nani. Lakini mkoa mmoja tu, hii imeteremka breki, sasa ilitoka huko inateremka breki, kwa nini iteremkie tu huko? Hii nayo imeteremka breki, imetoka Tabora, iko sawa sawa, hata ilipofika tu Mbeya breki nao unateremka. And nobody is taking serious. Hasa kayashughulikie haya. NGOs, kuna registration ya NGOs ambazo zinafanywa Wizara ya Afya, lakini zipo nyingi zinafanywa Wizara ya Mambo ya Ndani. Zingine za ovyo tu zinafanya mambo ya ovyo nje kabisa na maadili ya Watanzania, na zingine zinapewa fedha kule kule, wanahesabu kwamba fedha zimeenda kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kachambue. Tunahitaji NGO zinazofanya kwa masilahi ya Watanzania, si kwa masilahi ya wale wenye NGOs. Promotion za maskari, bahati nzuri IGP analishughulikia hili, nampongeza sana.
Hakikishe maaskari polisi nao wao wanapata promotion. Unamkuta mtu ni private anakaa miaka mpaka 17 hajahukumiwa, hajafanya kosa lolote, wala hapelekwi kozi hata akawe koplo. Kayaangalie haya ili maaskari hata wenye vyeo vya chini waweze kufaidika na kazi zao za uaskari. Na hili ni kwenye maeneo yote, zimamoto, magereza na wapi, immigration. Unasimamia vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi hii. Vibali vya working permit kupitia immigration na kadhalika vinatolewa kama njugu. Kashughulikie haya mkishirikiana Wizara ya Kazi. Mtu aweza akapata working permit kama hajapata vibali vya kuingia humu kupitia immigration. Sasa hivi kuna kesi ya watu wameshikwa pale Oyster Bay, walikuwa wanatoa working permit wao wenyewe na wana mitambo yao. Ilibidi mimi mwenyewe ndio nitoe taarifa polisi. Mengine siyazungumzi zaidi, lakini mmoja wa watuhumiwa ni immigration officer Msukuma. Alitoka kule na alitoka wapi? Alitoka wapi? Mbeya, si ndio? Wapi? Ametoka mkoa wa Rukwa kuja kupata hela yake huku za vibali vya ajabu. Alikuwa Dar es Salaam akahamishwa akapelekwa Rukwa, amekuja mpaka huku. Huyo naye fanya process kwanza za kumsimamisha kazi kusudi akajibu vizuri mahakamani. Haya yalitakiwa yawe yamefanywa na waziri au naibu waziri au katibu mkuu au naibu katibu mkuu au hata mkurugenzi, badala ya mimi kufanya. Mnanichosha. Leo ngoja niwape vidonge vyenu pole pole. Swala la wakimbizi nalo mlishughulikie. Wakimbizi umekuwa mtaji wa wale wanaofanya kazi ya wakimbizi. Kuna wakurugenzi wako pale wanaodili na wakimbizi, wafuatilie ujue kama wanafanya kazi zao vizuri au wanatumika. Sasa je, nizungumze mangapi? Kwa sababu wizara hii kwa kifupi unaweza ukaishia unazungumza hii wizara ina changamoto mingi. Katika wizara zinazoongoza kwa madai ya ovyo yaliyopelekwa Wizara ya Fedha ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ukafanye uhakiki wa madeni mnayoyaomba yana uhalali gani. Kwenye ishu ya magereza, kawafanye wafungwa wafanye kazi. Nchi zingine zote duniani zinawatumia wafungwa kuzalisha. Hapa wafungwa, serikali inapata hasara ya fedha zake ati kwenda kuwalisha. Sasa ulimfunga wa nini kama nilimfunga kusudi nikamlisha tena? Wafungwa wafanye kazi. Magereza yana maeneo mengi ya kufanyia kazi, mashamba mengi hayatumiki kwa kuwafanya hawa wafungwa wafanye kazi kweli kweli. Mkiweza muwafanyishe kazi mchana, usiku, nini, wafanye tu kazi, hawatarudia makosa. Hata wale waliohukumiwa kunyongwa, kama kuna sheria inawazuia wasifanye kazi, kwa nini hamjafanya amendment?
Mbona tunafanya amendment nyingi za korosho za nini? Huyu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa nini hapeleki amendment ya kuwafanya hao wafanye kazi mpaka bunge limeisha? Sasa kasimamie hili. Madawa ya kulevya na kadhalika, nitakuchosha nikiendelea kuongea. Ngoja mengine niyaachie hapa, utayatafuta wewe mwenyewe. Ofisi ya Rais, Makamu wa Rais, Mazingira, kashirikiane na wizara na waziri wako yuko hapa, nimemwona. Vibali vya NEMC visiwe vinachelewa. Kuna kampuni moja hapa Kibaha imekuja kuinvest 1.5 million USA dollar. Wameshajenga zaidi ya 59% na vifaa vingine viko bandarini. Mpaka leo hamjawapa kibali. Na issue mnasema itaharibu environment. Wamekuja kuinvest hapa kiwanda cha kutengeneza dry cell. Wata create employment, serikali ita collect revenue. Mpaka leo nataka vibali vitoke mapema. Kasimamieni hili. Kuna baadhi ya vitengo pale NEMC ni watu wa ajabu, kasimamieni. Otherwise hili swala la kuendeleza viwanda halitakuwepo kama wanakwamishwa mahali pengine. Nilichofanya, nilimweleza mkuu wa mkoa wa Pwani, wapangie nitakuja kuweka jiwe la msingi au kufungua, nitatoa mimi kibali cha NEMC siku hiyo. Kwa hiyo basi msubiri mpaka nitakapokwenda kutoa kibali cha NEMC siku nitakapoenda kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo mkashughulikie hili. Amebaki nani? Wa kilimo. Kwanza nakupongeza kwa mchango wako ulioutoa bungeni. Mimi nafuatilia bungeni wanaochangia na huwa nawaangalia kweli wabunge wa CCM ambao wengine huwa wanajisahau, wanashindwa kuelewa kwamba tuna jukumu la kujibu ilani ya uchaguzi, nao wanageuka kule. Unamkuta mwingine anazungumza, tukienda hivi tutashindwa. Kwa nini unaendelea kuwa humo? Siondoka. Wewe nakupongeza sana, ulisimama. Nilikuwa nafuatilia vizuri, mwenyekiti akawa anajaribu kukuzibaziba wa kikao cha siku hiyo, na kwa sababu mwenyekiti huyo huyo alihusika kuzitengeneza hizo sheria mbaya za wakati ule, alishiriki kuharibu hizo sheria, akawa na kuzibaziba, hukukata tamaa, ukavumilia, akaruhusiwa mtu wa kukupiga, ukavumilia, akaruhusiwa mwingine, na kupongeza. Nikasema wewe unastahili hiki ulichokipata. Nenda ukashirikiane na wenzako kwenye Wizara ya Kilimo, mkafanye mabadiliko makubwa kwenye Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo inaajiri watu zaidi ya 70%. Tukawatendee mema wakulima wetu. Nafurahi kwa mfano kwa sasa hivi ufuta mwaka jana walikuwa wananunua kwa shilingi 1800, 1500. Umepanda mpaka kwenye mnada unauzwa 2900 sasa nafikiri. Hicho kitu kizuri. Lakini ukienda kule Kagera, bei ya kahawa Tanzania iko chini kuliko bei ya kahawa Kagera nani Uganda, na watu wanahangaika kuvusha kwenye maji.
Wizara ya Kilimo ni lazima mfikirie, kwa nini nikivusha tu huu mto bei kule inabadilika? Wao wanauza wapi kahawa? Sinafumu walete wa Uganda waje wanunue, wawape bei nzuri hawa wa Tanzania. Msilazimishe vyama vya ushirika kununua wakati vingine vinawakopesha. Kama vimeshindwa, leteni mtu binafsi anunue ili kusudi wananchi wangu wapate bei nzuri. Kama yuko mtu Uganda anatoa bei nzuri ya kahawa, mleteni Tanzania aje anunue huku huku, ili wananchi hawa wasihangaike. Mpaka wengine wanachanganya maharage na kahawa ili kusudi wavuke tu. Wanavuka hivyo kwa sababu wanajua upande ule kuna bei nzuri. Ni lazima mtengeneze strategy za kuwasaidia wakulima hawa. Wanalima haya mazao kwa gharama zao. Kahawa iko hivyo hivyo. Nasikia kwa pamba napo wameanza kukopwa. Vyama vya ushirika mnavilazimisha, leteni watu wengine kama ambao hawataweza kukopesha watu. Kasimamieni haya mazao, mkashirikiane, mkawe aggressive. Mimi ninajua mnaweza mkaleta a lot of changes. Lakini kikubwa nakupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, umesimama kwa kuzungumza ukweli ulioko ndani. Wapo waliokuwa wanataka popularity, wanasema watachomewa nyumba, watafanya fujo, wakafanya basi. Nilimwambia Waziri Mkuu kwamba nataka wafanye fujo na nitaanzia kwenye jimbo lake, mumuulize yuko hapa. Kama kuna shangazi zake ndio ningeanza kwenda kupiga hao. Nasema ukweli wala sifichi. Lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Tumepokea uongo mno, it is too much. Na watu wanashangilia mambo ya uongo. Tunataka nchi hii imove, maendeleo ipate, tutoke tulipo twende mahali pengine. Tutamaliza muda wetu, watakuja wengine wataichukua hiyo nchi iendelee hivyo. Ndicho tunachotaka. Na nilimwambia kwamba Mtwara na Lindi kuna wabunge wangapi wa CCM? Akasema wako 17. Si ndio bado naambia hivyo? Nikasema niko radhi waondoke wote, tutakuwa bado tuna quorum ya kuongoza nchi. Na nikawa nimempigia katibu mkuu wa CCM tukae kwenye mpango huo. Nataka niwaeleze ukweli, muulize waziri mkuu. Nilimueleza saa 8 za usiku, pamoja na yeye angeondoka, sina yeye ni mbunge wa huko huko wa nauzo zao. Ni lazima tufike mahali tumechekeana mno. Ninawaeleza ukweli ndugu zangu, ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Na ndio maana walipokuwa wakipiga kura nikamwambia katibu mkuu, nenda Dodoma kacheki wote wa CCM ambao hawakuwemo, watandike barua wote. Umeshawatandika barua tayari? Wapo waliokuwa na sababu za msingi. Kwa mfano Aira pale, mbunge wa Rorya alikuwa amefiwa na mama yake. Ninamfahamu Palamagamba alikuwa amelazwa hospitali, lakini ametandikwa barua. Ataandika hiyo barua ili kusudi akaeleze na vyeti vile vya kulazwa hospitalini. Hujaandikiwa barua bana? Umeipokea? Kwa hiyo nafikiri tukienda katika utaratibu huo tutafika. Ndugu zangu, sitaki niwapotezee muda sana.
Lakini niseme tu kwamba kila mmoja ana sababu zake za kwenda mahali. Dr. Kusiluka, ulifanya kazi vizuri Wizara ya Ardhi. Nimekuleta wizara yangu hapo hapo Ikulu, napo kuna matatizo tatizo ukayanyoshe, na wewe kwa sababu ni muhehe, ukichoka unajinyonga umo umo, hamna tatizo. Ili kusudi mambo yaende. Meja General, tumekupeleka Wizara ya Mambo ya Ndani ni kwa makusudi hayo hayo. Akija IGP na nyota zake na wewe una nyota zako, sasa mtaangaliana kwa lugha nzuri. Ukipeleka raia saa nyingine ni tatizo. Akija kamishna wa magereza anakuta na wewe, ndio maana nimepeleka meja jenerali, ikasaundi vizuri. Unajua kuna mahali pengine pa majeshi hapa panatakiwa kupeleka watu wa aina hiyo hiyo. Dr. Tamatama tumekupeleka uvuvi kwa sababu ulikuwa unashughulika na mambo ya research ya uvuvi. Kwa hiyo kila mmoja, Kabunduguli pale tumekupeleka, ulikuwa utumishi, wewe ndio unazifahamu sheria zote za utumishi, na umekaa pale umechelewa muda mrefu na hukupanda kwa sababu ulikuwa uko very strict. Tukaona ngoja tukupeleke pale kwa Lukuvi. Mimi nazungumza kwa uwazi, sifichi. Mheshimiwa Jaji, excellent. Unasimamiaga maadili yako excellent. Kwa hiyo kila mmoja. Kwa hiyo mimi nawapongeza jamani, kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi. Kinachoniumiza sana mimi pamoja na wenzangu, waziri mkuu na makamu wa rais, sisi viongozi tunapokuwa tupo hatutoi matamko, hatutoi solution. Solution anasubiriwa lazima awe rais au waziri mkuu. Kile kinaniumiza sana. Napenda kila mmoja kwenye eneo lake atatue matatizo yake na matatizo ya wananchi. Kama ni DC kafanye hiyo kazi, kama ni mkuu wa mkoa kafanye hivyo hivyo. Navipongeza vyombo vya ulinzi na usalama, vinafanya kazi nzuri. IGP hapa palikuwa na majambazi wamepungua pungua. Saa nyingine unamuona anakimbia mchaka mchaka huko, unaona hii safi. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona leo nizungumze haya, najua ya kuwafurahisha sana, lakini na mimi nasema message sent and delivered. Sasa nisiwape hofu sana, nina imani kubwa kila mmoja kwenye maeneo yake atakwenda kutimiza wajibu wake. Changamoto zipo, lakini changamoto lazima tuzitatue. Nafahamu makamishna wa tume ya uchaguzi tumewateua kwa sababu waliokuwepo wamestaafu, na mwingine aliteuliwa kwenda kusimamia tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Sasa hivi tuna jimbo moja na kata 79 ambazo ziko wazi, natakiwa zikasimamiwe uchaguzi. Watu wengi wamehama, wengine wanahamia CCM, wanasema tumehamia huku, panabaki wazi. Of course kuna gharama fulani, lakini sisi wana CCM tunafurahi, nafikiri katibu mkuu anafurahi, lakini sisi serikalini tunapata shida kidogo, lakini ndiyo demokrasi. Mimi niwaombe sana watendaji wenzangu, mimi ni mwenzenu, tusimame pamoja, kila mmoja na maeneo yake, tukatimize hizi dreams za Watanzania.
Watanzania wana shida nyingi na wameteseka kwa miaka mingi, kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwa cheo chake. Tukajitahidi kwa uwezo wetu, hata kwa kumtanguliza Mungu, tukatatue shida zao. Hilo ndio mimi nawaomba sana. Ninayazungumza haya, nina imani kubwa message hizi ninazozungumza zitafika kwa wengine watendaji, nao wakafanye hivyo. Kila mmoja niliyemteua, nimemteua kwa lengo la kwenda kufanya kazi za serikali kwa ajili ya kujibu ilani ya uchaguzi, si kwa ajili ya kufanya kazi zake. Nikikutuma kwenda kufanya shughuli hizo alafu wewe ukajipangia zako za ovyo ovyo, nitajua tu. Kwa hiyo tusimame pamoja. Hizi kazi they are so temporary. Hata mimi this is temporary job, siko hapa kwa ajili ya permanent. Lakini kwa wakati huu tutimize basi haya ninayoyataka na mimi kuyafanya. Tutafanikiwa. Kila kazi ina challenge zake. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru, ninawapongeza sana mliochaguliwa, lakini nimeona nizungumze yaliyomo moyoni. Yako maeneo mengine hayanifurahishi sana, lakini na uhakika kupitia maneno ya leo watu watajifunza, waelewe ninachokitaka. Naibu Waziri wa Kilimo alienda akakuta mtu amejenga godown kwa bilioni 5, lakini liko kwenye mto. Godown la korosho, na korosho haihitaji kupata unyevunyevu wa maji. Nikamwona akafoka kule basi, lakini yule mtu aliyehusika wala sijamuona anapelekwa mahakamani kwa matumizi mabaya ya fedha. Sina uhakika hata PCB wameenda kumsumbua sumbua, sina uhakika. NIDA kule wamejenga hiji ofisi yao nyingine Kibaha kule, iko kwenye mto wa maji, kwenye bwawa, kitu kama hicho. Changamoto ni nyingi, ni nyingi. Niwaombe sana ndugu zangu, tushikamane. Tanzania ni yetu, hayupo mtu atakayekuja kutujengea Tanzania. Never. Hayupo. Kwa waziri wa ujenzi ukashirikiane pia na TAMISEMI kwa ajili ya miradi mikubwa pale Dodoma. Nafikiri ni ya thamani ya bilioni 70. Si ndio? Bilioni 77. Tunaenda Dodoma. Na uwanja ule wa Msalato kuna fedha ambazo zilikuwa zimebaki, tulisema ziende huko. Ni fedha za watu gani? The African Development Bank. Tulikubaliana na yule rais wa African Development Bank, simamieni tuanze kujenga uwanja mkubwa wa Msalato, msichelewe. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole na nimetumia muda wenu mwingi, lakini mnisamehe. Mheshimiwa Katibu wa CCM, usije ukanienda ukanipa adhabu, lakini nilifikiri nizungumze haya yakiwa ni reflection ya ilani ya uchaguzi, lakini kuwapongeza ninyi wote mlioteuliwa na imani kubwa kwamba mtakwenda kushirikiana na wale wengine waliobaki mkafanye kazi za Watanzania maskini. Wanahitaji kuona matokeo makubwa, wakaone faida ya kura yao walioipiga kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa ya nchi hii. Ninawashukuru sana, asanteni na hongereni sana kwa kuteuliwa. Sasa niko tayari kwa ratiba nyingine, na Mungu awabariki sana, asante sana.